Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majidun. Ya ayuha nnasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Qala Allahu ta'ala innal insana layatgha an ra'ahu istaghna. Wa qala aidan wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala Rasulullahi wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Wa qala aidan ad-dinu nasiha. Amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, leo tutazungumzia mada ambayo tutazungumzia ni huyu kijana wetu, kwa sababu mpito anaopita kijana wetu uko uwezekano vile vile. Kuna kijana anaitwa Harmonize. Harmonize amefanya mambo, ameitikisa dunia kwa kauli yake aliyosema. Kasema kauli ambayo muda mrefu haijasemwa, au pengine sisi wenye fahamu ndogo mpaka sasa hatujawahi kuona mwanadamu tena anayetokana ndani ya Uislamu, anayetokana na ndani ya migongo ya Waislamu kwa baba na kwa mama, akaenda akatamka matamko kama haya kwamba yeye anafikiria kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala inawezekana kwamba ni mwanamke. Hili ni kauli ambayo ni ngeni katika dunia na ni ngeni katika nchi yetu, na kauli hii haijawahi kusemwa isipokuwa akaanza kusema yeye. Na vile vile baada ya kauli hii tunasikia kwamba amerudi, na inasemekana, mimi sina uhakika, inasemekana amefanya istighfari na amejuta. Lakini kwa kweli kwa mujibu wa kauli aliyoitoa, ametoa kauli mbaya sana. Na lazima tumsaidie. Sisi tumeambiwa taamuruna bil maarufi wa tanhauna anil munkari. Umma wetu huu ni kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Kwa hivyo mwenzetu huyu kijana wetu baada ya kutamka haya, sisi wengine tuna haki kumwamrisha mema na kumkataza mabaya. Na kama katubu kweli kakusudia kujitoa ndani ya balaa hili, ana nia ya kujitoa, basi kwanza lazima afahamu. Hauwezi kuwa wewe umo ndani ya bwawa la uchafu, halafu mule mule unaoga, lakini umo ndani ya bwawa la uchafu. Sasa haiwezekani kwamba mtu mwenye kuoga ndani ya bwawa la uchafu halafu akasafika akatoka hali ya kuwa ni safi, haiwezekani. Kwa hivyo tunamsaidia kwamba ikiwa yeye kakusudia kweli kutubu, kurudi kwa Mola wake juu ya haya aliyoyasema anayajuta na hangeapenda kuyaendeleza, basi la kwanza yeye anawajibika kujisafisha, atoke ndani ya bwawa la uchafu, akae pembeni, ajisafishe, ajitie manukato, halafu sasa hapo ataonekana kwamba huyu ni msafi. Yeye bado yumo ndani ya shughuli yake ya vyama vyake vile vya ngoma, bado ni mcheza ngoma, yani umo umo. Sasa kusema kwamba mimi nimejuta, mimi na nini, lakini bado yumo katika harakati zile zile, yumo katika mipango ile ile, basi huyu atakuwa bado hajajuta na wala hawezi kusafika. Uislamu unasema alislamu nadhifu. Haya ndio maneno ya Bwana Mtume, alislamu nadhifu, Uislamu ni usafi. Fatanadhafu, basi jisafisheni. Fa innahu, hakika yake, la yadkhulul janna illa nadhifu, hatoingia peponi isipokuwa msafi. Kwa hivyo bwana huyu ambaye Harmonize anatakiwa yeye kwanza awe msafi, Na usafi kama vile nilivyozungumza mwanzo, ajitoe ndani ya bwawa la uchafu, akae pembeni ajisafishe, halafu sasa yatakayofuata ndio yafuate hayo mengine. Lakini kama hajajitoa ndani ya bwawa la uchafu, bado yumo ndani ya palipali ya magoma yake ya vurugu zake zile, bwana anayafanya yale yale, halafu huku aseme kwamba yeye amejisafisha. Hauwezi kusafika, hauwezi kusafika wakati wewe bado umo ndani ya bwawa ya uchafu. Kwa hivyo tunamwambia kijana huyu, kijana wetu bwana Hamza Naiz sijui, tunakueleza kwamba ili upokelewe na Allah kama mwenyewe atataka kukupokea, lakini wewe mwenyewe ufanye maandalizi. Na maandalizi ya kwanza ni kujitoa ndani ya usafi, kujitoa ndani ya uchafu. Ujitoe ndani ya uchafu, yani ujitoe ndani ya hayo magenge hayo ambao ni mabaya, magenge ya uchafu, magenge ambayo hayakubaliki katika Uislamu wala Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii. Kwa hivyo ujitoe, ukishajitoa ujisafishe, ukishajisafisha sasa, mashallah, sasa hapo unaweza kusema nimetubu, umeweza kusema nimekoma, umeweza kusema na sisi kwa sababu hatufahamu siri ya Allah, tutakubaliana na wewe kwamba kwa kweli umejisafisha. Lakini kama umo ndani ya hayo hayo magoma yako, umo ndani ya vurugu zako hilo hilo, halafu unasema nimeshatubu. Umetubu nini sasa? Unatubu unasema mchawi anasema mimi nishatubu uchawi, lakini bado yumo ndani ya ngoma ya uchawi. Hakuna kutubu kwa namna hii. Kwa hivyo tunasaidia fikra kwamba huyo Harmonize lazima kwanza ajitoe ndani ya ule uchafu. Uchafu hapo ni yale magoma na ile vurugu yake aliyomo mle ndani ya yale mambo, ajitoe akae safi pembeni, halafu hapo sasa afanye istighfari akiwa hayumo ndani ya shughuli hiyo. Lakini kwa yumo ndani ya shughuli hiyo na bado anasema kajisafisha, katubu, bado hajatubu. Sidhani kama Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuona ametubu mtu ambaye bado kayasema hayo mabaya machafu akiwa ndani ya genge hilo, na halafu bado ndani ya genge hajatoka, lakini anasema mimi nimetubu. Kitu kama hicho hakuna. Tunamshauri pia hata hili jina Harmonize, yeye ana jina la baba yake, ana jina la babu yake, ana majina yake. Kwa hivyo haya majina pia sio majina yanayokubalika kwenye Uislamu, na itakuwa ajabu, itakuwa ajabu. Manake pengine yeye amejiita hii Harmonize sio jina lake. Alipoona jina lake la Kiislamu na la babake la Kiislamu na babu yake la Kiislamu, sasa akaona pale alipoingia katika gurupu aliyoungana nalo na mambo anayofanya katika gurupu lile hayafanani. Akaona kwamba kama hapa litahitajikana, pengine babangu mimi anaitwa Muhammad, ndio hiyo maha, hiyo ha manake pengine anashukulia mfano tu Hamisi, lakini ile mo pengine babake ni Muhammad, na hiyo na pengine nani ina maana kwa katika majina ya Kiislamu. Sasa yeye kwa fikira yake akaona siwezi kuingia katika matope ya namna hii, halafu nikawa nataja jina langu la Kiislamu, lakini vile vile nataja jina la babangu la Kiislamu, nataja jina la babu yangu la Kiislamu. Yanatajwa majina haya wakati mimi nayatangaza majina ya wazazi wangu wakati nikiwa kwenye uchafu wa namna hiyo. Pengine ndio maana akaona sasa abadilishe yale majina aitwe hii Harmonize, kwamba pengine ni jina lake la baba yake na la babu yake. Lakini sasa itakuwa ajabu kwamba wewe unayatoa majina, unayahifadhi majina yasiingie ndani ya aibu yakawafedhehesha baba yako, babu yako na wazee wako na familia yako. Kwa hivyo unaleta hivyo ili usifahamike, lakini hapo wewe mwenyewe ndio umekuwa sasa kuwakulika wewe katika ndani ya hilo kundi kunatukanisha zaidi kuliko kuyakilika kwa majina ya baba yako na babu yako. Kwa hivyo ni ujinga kusema jina unabadilisha ukae ndani ya njia chafu, lakini majina ya baba yako yafanye nini? Yahifadhike, la babu yako lihifadhike, na wewe lako lihifadhike. Maana yake haya mambo hayatakiwi katika Uislamu. Lakini ukahifadhi haya, halafu wewe mwenyewe sasa ukaingia ndani ya ule uchafu na ukawa unaufanya yale mabaya wazi wazi. Sasa kuna kilika kwa kuyanakili nje haya majina na wewe mwenyewe ukaingia ndani, basi bora wengefanya opposite yake, bora kwa wengetoka, halafu haya majina yakatumika, lakini wewe uko nje. Sijui nimefahamika. Kwa hivyo Harmonize kwa kuyatoa majina ukajita majina haya, hili la Harmonize, bado haujasaidia.
Wewe mwenyewe ulifanya hivyo ustiri nini? Ustiri kitu gani? Ustiri ile familia yako. Maanake unajua Muislamu kuingia ndani ya mambo machafu, mambo mabaya kama haya, halafu likawa linatajwa jina lake, aibu. Kwa hivyo bora nistiri majina babangu na babu yangu, nistiri niwekomee huku watu wasijue. Sawa, inawezekana watu hawajui na wewe bado wanakuona si Muislamu kutokana na haya majina, lakini kuingia kwako katika hilo jambo kuna athari kubwa zaidi kuliko ile kuyatoa majina ya babako wewe ukawa humu ndani. Bwana. Kwa hivyo tunasema la kwanza unatakiwa ufanye nini? La kwanza linatakiwa ujitoe, ujisafishe. Alislamu nadhifun, Uislamu ni usafi. Fatanadhafu, basi jisafisheni. Fa innahu, hakika yake, la yadkhulul janna, hawezi kuingia peponi ila nadhifun, isipokuwa aliye msafi. Kwa hivyo la kwanza tunakuomba ujisafishe, utoke kabisa, uoge, utoke ndani ya bwawa chafu, utoe ndani ya bwawa la mambo ya hatari kama hayo uliomo hivi sasa, ujitoe, ukae pembeni. Ukishajitoa sasa huku ujisafishe, halafu sasa umwendee Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiwa msafi, umwambie Mwenyezi Mungu, mimi nimekosea, nimefanya mambo kadha wa kadha, lakini leo narudi kwako. Umeshakuwa msafi. Na Allah anafurahi kwa mujibu wa maelezo ya Mtume, anafurahi anapomwona mja wake katoka ndani ya kundi la mambo machafu na anarudi kwake, basi asa pengine Allah atakupokea. Tumesema aya hapa, tumeizungumza, inayosema kwamba innal insana la yatgha, hakika ya mwanadamu huchupa mipaka, an raau staghna, anapojiona kama tayari sasa yeye amejitosheleza, ana mali amejitosheleza. Na hii balaa ndio imemtokea Firaun. Firaun alipoona yeye ni mfalme wa Misri. Misri nchi kubwa, bwana, ina mali nyingi, ina maendeleo makubwa, na mtawala wake katika hiyo nchi akaona ni yeye mwenyewe nani? Firauna, akatwari. Wewe ndugu yangu Harmonize, haujafikia utajiri na umashuhuri wa Firauna. Firauna anafahamika tangu karne hizo mpaka hii leo, Firauna anatajwa, lakini hatajwi kwa wema, anatajwa kwa ubaya. Kwa hivyo na wewe usilinganie tu kwamba unataka utajwe duniani, utajwe kwa wema, utajwe kwa wema. Unapotajwa kwa wema ndio hapo inapopatikana khairi kwako katika dini, dunia na akhira yako. Lakini ukiwa unatajwa kwa ubaya, unatajwa kwa ubaya kama anavyotajwa Firauna, basi ni kazi bure. Ilipofika Firauni baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuchosheka na mambo yake, na akajivuna. Kwa sababu gani? La yatgha ara ustaghna, amejiona anajitosheleza. Allah alimtia mkononi tu, alimtia mkononi, na alipotiwa mkononi yeye mwenyewe akasema amantu bi rabbi Musa wa Harun. Sasa mimi nimeshaamini Mola wa Musa na Harun. Akaambiwa alana, hivi sasa, hivi sasa wewe ndio unaamini. Kelele zimepigwa. Kwa hivyo shari hii isije ikakutia ndugu yetu Harmonize, Muislamu kijana tunayekupenda umu ndani ya Uislamu. Tungefurahi Mungu akakutoa, na wewe mwenyewe ukitaka utoke, ukimwambia Mungu atakutoa utoke, ili yasije yakatokea kama yaliyotokea kwa Firauna. La yatgha araha usahana. Kwa hivyo na wewe kilichokubabaisha hapa naona ni ile hali ya kujitosheleza. Unaona una vigari vyako viwili vitatu, na ukiwatizama wengine Waswahili ya pembeni hawana chochote. Una vijumba vyako viwili vitatu, ukitizama ni mabangalo mazuri. Haya yote sio kitu, utayawacha tu, utayawacha. Majumba haya yatabaki, wewe utaondoka. Kwa hivyo jiandae, jiandae, utakapoondoka uondoke vizuri, usije ukaondoka muondoko wa Firaun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.